Shirikiana na madiwani wenzangu, Mheshimiwa Semeni Hassan Juma, huyu ni diwani wa viti maalum wa kuchaguliwa wala sio wa kuteuliwa. Ana haki sawa na mimi, lakini pia tunaye Mheshimiwa Kassim Abbas Hussein wa kuteuliwa. Huyu ni diwani wa wilaya nzima, ana haki sawa kama mimi. Na kwa mashirikiano tulionayo sisi, tuwaambie tu tunafanya vizuri sana na tunashirikiana katika kazi zetu huko barazani. Tunawahakikishia kwamba tulikuja na mfumo mpya wa kuibua miradi ya maendeleo yenye tija ambayo inaakisi mahitaji ya wananchi wetu. Na ndiyo maana kupitia kituo cha daladala nilisema mwanzo, hatutanufaika tu na kusafiri, bali pia uwekezaji uliopo pale unaenda kutugusa moja kwa moja. Tutaenda kufanya biashara.
Namuunga mkono diwani wangu wa wadi ya Dole ambaye alisema atachangia tofali 200 na saruji mifuko 5. Niseme kwanza hili nitalisimamia kuhakikisha katika kipindi kifupi madrasa ile inapata hayo mahitaji, lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ya jimbo la Bububu tutachangia tofali 600 ili kuweza kuona madrasa yetu ile inajengwa, lakini kwa niaba ya diwani wa wadi ya Dole ambaye mwenyewe binafsi alijitolea. Ndio maana nikamwambia diwani wangu pale, sema neno tumuunge mkono mheshimiwa diwani. Alisema mbele anataka kuja kusema kwamba hapa nilifanya. Akitoa mbunge kama kasema diwani, maana yake kafanya diwani. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo katika hili tunamuunga mkono inshallah. Tofali hizo 600 na 200 za kwake zitakuwa 800 na mifuko ya saruji ambayo imeahidiwa kipindi kifupi kijacho tutakuja kukabidhi pamoja na katibu wetu wa tawi ili tuweze kuona watoto wetu wanasoma katika mikono salama. Maendeleo oye!
Sasa kila mchakato unavyoendelea, kwa hivyo serikali imejipanga vote, inaboresha hospitali na inaboresha madawa. Ndio huu mfumo unaokuja sasa hivi kwamba tutahakikisha kwamba tunahakikisha kupata dawa. Tatizo linalojitokeza sasa hivi, vituo vyetu hivi vidogo vinaenda na ration ya mwezi mzima. Kwa hivyo wanaripoti tunataka dawa za aina Kizimbani, Bumbwisudi, Kianga, hivi vituo vidogo. Dawa zile kutokana sasa hivi watu wengi tunaumwa, hazifiki hata mwezi. Kama umetaka dawa 3000 Panadol, 3000 Suicodiflin vile vile utazikuta vile. Kwa hivyo haifiki hata mwezi, kwa vile tunaumwa wingi dawa zile zinakwisha. Kwa vile ration yetu hii ilikuwa kwenda mwezi hadi mwezi, tunajikuta sana kwenda kwamba bwana sisi tushakutizama afya yako, lakini hichi hatuna. Kwa hivyo usione shida sasa. Umeenda kituo kimoja penye dawa zake zimekwisha mapema kutokana na wingi wa watu, ukienda kituo chengine unaweza ukazikuta dawa zipo. Juzi tu mheshimiwa mwakilishi hapo alifanya siku ya afya ya wazee, ilifanyika hapo Dole vile vile. Kwa hivyo baada ya kupima pale, daktari wa Bumbwi akasema iwapo kuna watu hawana dawa basi na wende zao Bumbwisudi. Kwa hivyo walipewa dawa pale baada ya kupima afya zao, pressure, sukari na mambo mengine, lakini pia wakaambiwa zikisha hizi basi nendeni Bumbwisudi, dawa hizi zipo. Sasa inaweza kuwa kituo kimoja dawa zipo, kituo chengine hakipo. Hiyo inatokana kutokana na wingi wa watu.